Tumekosa umoja, ndiyo maana wale watu ambao Mungu anawatumia ili kutusaidia wanauawa, wanaangamizwa, tuko tunatazama. Wengine wako wanafurahia, wanasahau kwamba wao ni mwili mmoja na huyu ambaye yuko anafungwa. Huyu anayefungwa, wewe kama ungelikuwa ni kiungo cha Kristo usingefurahi, usingecheka, ungechukua hatua. Kwa sababu kama wewe ni mtu wa kweli, kama huyu yuko anafungwa kwa sababu ya kweli, zamu inayofuata ni ya kwako. Shetani ukimtetea, usidhani kwamba atakuhurumia. Ukifuga nyoka, mwisho itakugonga tu, itakuuma tu na wewe, itakuumiza tu na wewe. Ndiyo maana kanisa lichukue hatua, kanisa litoke katika kulala usingizi, litoke katika kulala usingizi. Jaribu kuwaza kumkosa Magufuli ambaye amenyanyuka na kipawa chake, amenyanyuka na uzalendo wake, amenyanyuka na uadilifu wake. Kumkosa watu wa Mungu, wawe Waislamu wawe Wakristo, wamepoteza mambo makubwa sana. Kanisa la Afrika na Tanzania lisipochukua hatua ya kumtumikia Mungu kiroho na kimwili, mwisho wa siku tunakoelekea katika ulimwengu huu wa uharibifu, halitakuwa na maana yoyote. Yaani kila ambacho Mungu amelituma kanisa kinaweza kikazaa matunda machache tofauti na yale ambayo Mungu aliyakusudia. Tunaona kwa mfano kumkosa hayati Magufuli au mchungaji Mbarikiwa kuwa ndani, tayari kuna hasara kubwa ambayo inaendelea kulipata kanisa kwa sababu ya watumishi wa Mungu kama hao kukaa gerezani. Sasa kanisa ili lifanikiwe katika kufikisha ujumbe ambao Yesu alilituma, lazima ilimtumikie Mungu katika roho na mwili. Ndio maana unaona taifa la Israeli ni taifa dogo sana, lakini ni watu ambao wanamtumikia Mungu katika roho na katika mwili. Katika mwili kwa maana kwamba wanatumia akili zao katika kumtumikia Mungu. Na watu wenye haki ni mfano wa taifa la Israeli. Tunaona taifa la Israeli lingekuwa liko kama mfano wa imani na akili za makanisa ya Afrika, basi taifa la Israeli lisingekuwa bado liko duniani, lingelikwisha kuangamizwa. Lakini wale ni watu ambao wana imani, lakini pia wanamtumikia Mungu kupitia akili zao. Ndiyo maana ukigusa Myahudi mmoja utashughulikiwa kwa kiwango ambacho ukimwona Myahudi tu usifikirie mabaya juu yake. Sasa madhehebu yetu haya yangelikuwa na maana katika nyakati hizi ambazo tayari Yesu amekwisha kuthibitisha kwamba hapa duniani ana ufalme. Kama angekuwa na umoja pale ambapo haki inapiganiwa, pale ambapo kweli ya Mungu inapiganiwa, watu wengine wasingekuwa wanalala kama hivyo ambavyo unaona mtumishi wa Mungu mpaka amefikia mahali amewekwa ndani, lakini amewekwa ndani kwa sababu ya kuthubutu katika hali ya kutetea haki, ya kupigania kweli. Watu wengine wametulia, wamerelax. Ndio maana nasema kanisa la Afrika na Tanzania ikiwemo, katika nyakati hizi linaweza lisionekane kuwa na maana yoyote, kwa maana ni watu ambao wako wanasema wanahubiri kwa nia moja tu, wapate sadaka, lakini hawana ule umoja wa kweli, hawana ule upendo wa kweli, hawana ule mshikamano, bali kila mtu anatafuta maslahi yake. Na ndiyo maana nimekuwa nikisema kwamba ndani ya dini kuna ukoloni tuliupokea pia, lakini pia ndani ya siasa kuna ukoloni tuliupokea.
Sasa hayo ndiyo mambo yanayotukosti. Lakini kama huyu Pastor Mbarikiwa angelikuwa yuko ndani ya taifa la Israeli, aliyemgusa huyu, aliyemgusa asingekuwa salama kwa namna yoyote, asingekuwa salama. Jaribu kufikiria. Unajua kuna watu ambao wamekwisha kufa kiroho. Yeye mwenyewe akijitazama, awe ni polisi, awe ni hakimu, awe sijui ni waziri, awe sijui ni mtu wa namna gani, katika nafasi yoyote aliyonayo, akijitazama yeye mwenyewe anaona kabisa, mimi nimekwisha kufa kiroho, sifai hata mbele za Mungu sifai, hata kiingia msikitini anajiona hafai. Hafai kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhuluma, kwa sababu ya hujuma, kwa sababu ya wizi, kwa sababu ya kuonea watu, kwa sababu ya kutoa kutenda haki. Kiroho amekwisha kufa, hasitahili. Lakini huyu ndiye ambaye kwa nafasi aliyonayo anayejibadilisha, mtu aliyekufa kiroho anavaa mwili. Anapovaa mwili anaanza kuwatesa watu wa Mungu. Halafu watu wengine wa Mungu ambao wanajua kabisa kwamba huyu mtu yuko anateswa kwa sababu ya haki, wamekaa kimya, wametulia. Hii sio sawa. Ndio maana Daudi aliwahi kumlilia Abineri aliyeuawa na Yoabu, akimlaumu kwamba imekuwaje shujaa kama wewe unakufa kipumbavu, unakufa kizembe. Kanisa lilitakiwa lifike hapo. Kwa nini? Kwa sababu kanisa ni ufalme. Kanisa Mungu ameliwekea silaha za ajabu. Kinachotuangamiza hatuna umoja, na huu umoja ndio unaothibitisha kwamba mtu wa dhehebu fulani hawezi kuhubiri kwenye dhehebu lingine. Kwa pointi hiyo tu tunaonekana kama wapinga Kristo. Ndio maana tunashughulikiwa, ndio maana nchi zetu haziwezi kuwa na maendeleo, kwa sababu tuna ubinafsi. Na kwenye swala hili la utofauti wa madhehebu, Mtume Paulo katika nyaraka zake kwa Wakorintho alilizungumzia, akasema kwa watu wasio na sheria nilikuwa kama mtu nisiye na sheria. Ukisoma maandiko hayo katika muktadha, katika context, unaona jinsi ambavyo Paulo alikuwa anakemea migawanyiko inayotokana na dhehebu na madhehebu na imani changa. Wengine hawali nyama hii, wengine wanakula nyama hii, wengine wanaabudu siku hii, wengine hawaabudu siku. Kote aliingia pale alipoingia kwa watu ambao wanaabudu siku fulani, alijifanya kama kwamba na yeye ni wa kuabudu siku hiyo. Kulikuwa na migawanyiko ndani ya kanisa la Korintho, lakini alifundisha jinsi ambavyo hiyo migawanyiko haina maana. Kwa nini? Alikuwa anataka kuleta umoja. Tumekosa umoja, ndiyo maana wale watu ambao Mungu anawatumia ili kutusaidia wanauawa, wanaangamizwa, tuko tunatazama. Wengine wako wanafurahia, wanasahau kwamba wao ni mwili mmoja na huyu ambaye yuko anafungwa. Huyu anayefungwa, wewe kama ungelikuwa ni kiungo cha Kristo usingefurahi, usingecheka, ungechukua hatua. Kwa sababu kama wewe ni mtu wa kweli, kama huyu yuko anafungwa kwa sababu ya kweli, zamu inayofuata ni ya kwako. Shetani ukimtetea, usidhani kwamba atakuhurumia. Ukifuga nyoka, mwisho itakugonga tu, itakuuma tu na wewe, itakuumiza tu na wewe. Ndiyo maana kanisa lichukue hatua, kanisa litoke katika kulala usingizi, litoke katika kulala usingizi. Jaribu kuwaza kumkosa Magufuli ambaye amenyanyuka na kipawa chake, amenyanyuka na uzalendo wake, amenyanyuka na uadilifu wake. Kumkosa watu wa Mungu, wawe Waislamu wawe Wakristo, wamepoteza mambo makubwa sana. Tumepata hasara kubwa sana. Ndio maana naona hata hawa ambao wanainuka kwa sasa, akina Paul Makonda, utashangaa kuna wachungaji, kuna watumishi wako wanawaponda badala ya kuwaombea. Sasa haiwezekani mtu aliyekwisha kufa kiroho, eh? Mtu ameshughulikiwa kiroho, amekufa kabisa, hafai kabisa, halafu anavaa mwili eti ni hakimu, eti ni polisi, eti ni waziri.
Mtu ni mlevi, mtu ni mwenye dhambi, mtu si ni mwovu wa kila aina, lakini katika engo aliyobaki nayo ya utumishi anafanya kazi ya kuangamiza wenye haki, ambao kila ambacho wangeitoa wenye haki kingewafaa nchi nzima. Jaribu kuwaza kwenye shimo lile ambalo Daudi alijikuta Sauli amekutana ndani ya shimo lile na yeye, mpaka wanajeshi wa Daudi wakamwambia, Bwana, huu ndio wakati ambao Mungu amemweka adui yako, muangamize. Huu ndio wakati ambao huyu mtu Mungu ameweka mikononi mwako. Daudi akasema, hapana, siwezi nikamgusa masihi wa Bwana. Jaribu kuwaza kama asingelikuwa alikuwa ni masihi wa Bwana, Sauli pale alikuwa hatoki. Ule ulikuwa ni wakati ambao Mungu amemleta mikononi mwake ili taabu ile ambayo anazidi kuisababisha kwa watu ishie pale. Na hayo Mungu anayaleta muda mwingi sana, muda mwingi sana. Paulo anasema huyu mtu ambaye anajifanya ni mtu lakini ni mwovu, mtoeni kwa shetani, mwili wake uharibiwe ili roho yake ipone. Ziko nafasi ambazo Mungu anaziandaa kwa ajili ya watu waovu wa namna hii. Tutapata hasara mpaka lini? Nchi zetu zitachezewa mpaka lini? Tutakuwa watumwa wa watu wengine mpaka lini? Wakati tuna kila kitu. Kama kuna kitu cha maana sana ni kanisa. Mahali palipo na kanisa, maana yake kuna nuru, kuna baraka, kuna mafanikio, kuna ushindi juu ya chochote. Jaribu kuwaza kama tungelikuwa na jeshi la watakatifu. Ndio maana kwenye utawala wa Yesu hapa duniani kutakuwa na jeshi la watakatifu. Kwenye utawala wa Yesu hapa duniani kutakuwa na jeshi la watakatifu. Kazi yake itakuwa ni nini? Kazi yake itakuwa ni kushughulikia uovu, sio kiroho tu, kimwili pia. Ndio maana taifa la Israeli lingekuwa kama watu wa imani, watu wa madhehebu kama haya tulionayo Tanzania na Afrika, taifa la Israeli lisingekuwa bado lipo. Taifa la Israeli wana imani, lakini wanajua kuitumia haki, wanajua kuitetea haki, hawaonei mtu. Katika kuitetea haki, kuna watu ambao wamekwisha kufa kiroho, hao watakufa kimwili tu, kwa sababu nia yao ni ya kuwaua watu ambao kimsingi hawakustahili kufa. Nia yao ni ya kuwatesa watu ambao kimsingi hawakustahili kuteswa. Watu kama akina Makonda. Lakini kuna watu wanainuka katika misingi ya kisiasa kuwaponda. Ni watu wangapi ambao wako wanapata nafuu katika huduma hii ya Makonda ambayo ameingia sasa hivi, lakini nchi inatetemeka, watu wanabarikiwa na huduma. Kulikuwa na watu wengine wao kwenye nafasi hiyo hawakufanya mambo kama haya. Sasa maana yake nini? Huyu mtu ana kipawa, ana uzalendo, ana uadilifu, lakini cha ajabu wapo wachungaji, watumishi wa Mungu wanaona hafai, wako wapinzani hawamuungi mkono. Hii ndiyo demokrasia tuliyopewa Afrika, ambayo ndani yake ina laana. Kwenye nchi za wenzetu, akishainuka mtu mwenye uthubutu wa namna hii, wapinzani lazima muunge mkono, lazima umpigie kelele, huyu mtu aendelee, ili hata wale ambao wangekuwa na nia mbaya basi washindwe namna ya kumwondoa, ili nafasi yake, utu wake alionao katika nchi, kipawa chake, utumishi wake alionao uwafae wa Tanzania. Lakini utaona hapo wapinzani watanyanyuka, watainuka kumpinga, watainuka kumshambulia. Lakini kitu ambacho yuko anakifanya, anaibua mambo. Sasa wakuu wa mikoa wako wapi? Wakuu wa wilaya wako wapi? Kama kila kiongozi katika nchi hii angekuwa anasikiliza matatizo ya wananchi kwa kiwango hiki, nchi ingekwisha kufika mbali, kusingekuwa na migogoro hii. Lakini wengine wako maofisini ndio wanaosababisha migogoro, ndio wanaotengeneza migogoro.
Kanisa lazima liamke. Unaona, Yesu alipokuwa anakamatwa, wakati wanafunzi wake wako pamoja naye, ilikuwepo nguvu nyingine ya ajabu. Mimi ninasema ilikuwepo nguvu nyingine ya ajabu ambayo ilikuwa pamoja na wanafunzi. Ndiyo maana kabla Yesu hajamwambia Petro, rudisha upanga wako alani, Petro, unaona, mtu mmoja alinyanyuka na kuvamia kikosi cha wanajeshi na maaskari waliokuwa wamekuja kumkamata Yesu, na kwa namna ya ajabu akawa ameondoka na sikio la mtu. Alikuja kukosa nguvu baada ya Yesu kuondoa ile nguvu iliyokuwa imo ndani yake. Alituma picha gani? Ndiyo ile picha ambayo Daudi alimulia Abineri akimwambia, imekuwaje unakufa kizembe? Mahakimu wamekwisha kujifia, mapolisi ni walevi, lakini katika engo walio nayo hiyo, sio wote, wapo watakatifu. Katika engo walio nayo hiyo, anamuonea mtu, anaonea kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani ya huyo mtu, ndani ya huyo mchungaji, ndani ya huyo mtumishi mwaminifu kuisaidia nchi. Anamuonea, anazuia hicho kipawa kisifanye kazi. Halafu eti yapo madhehebu mengine, wapo maaskofu, wapo wachungaji, wako wanakula sadaka tu, wametulia, wameridhika, hawaoni uchungu kiungo kimoja cha Kristo kuwa kiko gerezani. Hii ndiyo sababu taifa la Israeli limekuwa taifa lenye nguvu duniani. Kwa nini? Kwa sababu wanatumia vipawa walivyopewa, wana uzalendo wa hali ya juu. Mwisraeli ukigusa mmoja utashughulikiwa kwa kiwango ambacho hata kizazi chako kitakumbuka kwamba ukimgusa huyu mtu umegusa moto. Na ndiyo maana neno la Mungu linasema, watumishi wangu nitawafanya kuwa miali ya moto, adui zao watakuwa mabua makavu. Ndiyo maana ya neno hilo. Sasa kanisa lisipofika mahali likasimama katika nafasi yake, likathibitisha ufalme, halina maana duniani. Ndiyo maana nyakati zinazokuja watapigwa namba wengi. Msingi wa kupigwa ile namba ni kwa sababu hawana umoja, ni watu wenye hofu, hawako tayari, kama Magufuli alivyozungumza kwamba yeye atakayetaka kuiangamiza nafsi yake ataiokoa, alivyowaambia watu waliokuwa waoga, watumishi wa Mungu ambao ndio wamepewa mamlaka ya kuthibitisha ufalme, wamekuwa waoga. Akawaambia yeye atakayetaka kuiponya nafsi yake ataiangamiza, atakayetaka kuiangamiza ataipata. Kanisa liamue lichukue hatua, ndipo watumishi wa Mungu wanaweza wakahubiri injili ya kweli na kumtumikia Mungu kadiri ya tulivyoitwa. Lakini katika mazingira haya hakuna kitakachofanyika. Injili zenu hizo mnazohubiri kwamba mna watu wengi, siku moja tu itaporomosha injili hiyo ndani ya mioyo ya watu. Hata mgambo atawatisha tu, atakamata mmoja tu, mtakuwa kama kondoo wapelekao kuchinjwa. Kitu ambacho taifa la Israeli kama lingekuwa na imani kama hizi tulizonazo, lisingekuwa bado lipo duniani, lakini lipo na linadumu kuwepo. Sisi hatuwezi tukaendelea kuwepo kama tunayakanyaga maandiko. Mungu amesema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao wakaa milele hautatikisika, wala fimbo ya udhalimu haitakuwa juu ya fungu la wenye haki, ili wenye haki wasije wakanyosha mikono yao kwenye upotofu. Hivyo ndivyo Mungu amejiapiza kwa ajili ya watu wake. Halafu tunakuwa waoga kufikisha ujumbe wa Mungu, eti kwa sababu yuko hakimu, yuko polisi ambaye amekwisha kufa kiroho, ndiye tunayemwogopa. Mungu wa mbinguni, libariki neno hili ndani ya kila utakayefungua masikio ili alielewe. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.